Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, tulishuhudia pambano la kukata na shoka kutoka kwa Ibrahim Mafia kutoka kambi ya Mafia Boxing Promotion. Yeye alipata nafasi ya kucheza na bondia kutoka South Africa, Sabelo Ngebinyana. Kwenye lile pambano tukawa tumeshuhudia raundi 10 zikikamilika na matokeo yakabaki kuwa sare. Kwa hiyo mambo mengi sana yaliweza kuzungumzika. Sabelo Ngebinyana alijitokeza hadharani kusema kwamba alionewa yale matokeo. Yeye alifikiri kwamba amepata matokeo ya ushindi, lakini mambo yakawa yamekwenda ndivyo sivyo. Lakini pia Ibrahim Mafia naye ameona asikae kimya, ajielezee kwa namna ambavyo aliweza kushuhudia ule mchezo. Kwa upande wake ameweka wazi kila kitu ambacho kilitokea wakati wa lile pambano, huku akidai kwamba na yeye alitakiwa ashinde, lakini ameshangaa kuona matokeo yale yametolewa sare, kwa sababu watu wengi sana wakawa wanajiuliza mbona pambano halionekani, amepoteza, na ndio maana yule Msauzi amelalamika. Lakini sasa Ibrahim Mafia kwa upande wake ameweza kufunguka mengi, kila kitu ambacho kiweza kujitokeza, kama ambavyo tulimsikia Sabelo Ngebinyana akijitetea kusema kwamba licha ya kutapika alipewa kabali ambayo ilimfanya aweze kutapika, na Ibrahim Mafia ameweza kujibu yote hayo kusema kwamba ile kabali alikuwa hajampiga makusudi, bali yeye mwenyewe Sabelo Ngebinyana alikuwa amembana mkono Ibrahim Mafia, na ndio maana ikawa kama kabali ilimpelekea yeye kutapika. Amezungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi amesikitishwa kupata matokeo ya sare. Aliamini kwamba yeye angeshinda. Kabla hujaenda kumsikiliza Ibrahim Mafia, mwamba huyu kutoka pale kambi ya Mafia Boxing Promotion, kwa sasa ni moja kati ya mabondia ambao wana jumla ya mapambano 9, akiwa ameshinda 8, hajapoteza hata moja, na akiwa ametoa sare pambano moja dhidi ya Sabelo Ngebinyana. Mpaka hivi sasa mwamba yuko division ya Bantam akiwa na hadhi ya nyota 3. Kidunia anashika nafasi ya 44 kati ya mabondia 1061. Tanzania anashika nafasi ya pili kati ya mabondia 60. Mpaka hivi sasa kijana amejikusanyia round 31. Yes, pambano lake na Sabelo Ngebinyana ndilo ambalo limeweza kuchafua dashboard yake, huku akiwa moja kati ya mabondia ambao wana rekodi nzuri ya kuweza kupata matokeo ya ushindi na mabondia wengi wakichezea kichapo kutoka kwake. Huyo hapa Ibrahim Mafia akijipakulia minyama, akieleza kila kitu ambacho kilijitokeza wakati yeye alikuwa ulingoni dhidi ya Sabelo Ngebinyana, bondia huyu kutoka South Africa. Lakini pia tukumbuke hawa wakali wawili wote wametamani rematch, kwa hiyo tusubiri kuona mapromota wakiweka mzigo na hawa watu wakarudi tena ulingoni. Baada ya maelezo yake tutakutana kwenye comment, utaniambia kile ambacho amekiongea Ibrahim Mafia kujitetea dhidi ya South Africa, unadhani ni kweli au yeye kwa upande wake naye alikuwa ana mapungufu kadhaa? Tukutane kwenye comment.
Rematch mimi na management yangu tayari tumeshakubaliana kuwa rematch iwepo, kwa hiyo tunasubiria tu. Unajua sasa hivi tuko katika kipindi cha dua, kipindi cha Ramadhani kwa hiyo tupo katika kipindi cha Ramadhani hapa kumuomba Mwenyezi Mungu tu, tulipokosea turekebishe.
Ndio. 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 Sahihi.
Alikuwa anachoniambia tu mwalimu wangu ni kuwa nisikubali mguu wangu mimi uwe ndani, kwa mguu wangu mimi uwe nje ya mguu wake wa kulia ambao anauweka mbele. Kutokana naye ni Swazbo
Lakini pia ni title kubwa sana hii WBC Africa.
kabisa.
Kwako ina maana gani? Una mapambano mawili ya kimataifa, achana ile ya kwanza ambayo Mtanzania anaishi nje ama nchi jirani ulipigana naye Tanga.
Tanga ya
Hii hapa ambayo umecheza hivi karibuni na Sabelo ni fight kubwa sana, fight ambayo kama ungepata huu mkanda ingekusogeza pakubwa.
kabisa.
Kwako ina maana gani?
Kwa mimi ina maana kubwa sana kuliko hata watu wengine wanavyofikiria au walivyoona. Ina maana kubwa sana na ndio maana pia nimetaka rematch. Maana huaga mimi sipendagi kumaliza sana na mabondia, nikicheza nao sipendagi kumaliza. Kwa hiyo imetokea tu ile na ndio maana pia nimetaka rematch nisahihishe nilipokosea.
Na kabla hujapanda ulingoni, ulikuwa ukizungumza nini na uongozi wako pamoja na kocha wako kuhusiana na namna ambavyo ukipata huu mkanda rekodi yako itakavyopanda? Kabla ya ipambano pia ulifanya press conference, ulizungumza na wanahabari kwamba ulikuwa unaenda kutimiza yale malengo yako, japo Mungu hakupanga.
Yes.
Wewe ulizungumza nini na uongozi pamoja na kocha?
Kabisa. Uongozi mimi nilichoahidi tu, niliahidi kuwa nitapambana kadri ya uwezo wangu, nijitahidi mkanda usiondoke, ubaki.
Kwa bahati mbaya ikawa draw.
Kwa bahati mbaya imekuwa draw.
Ilikuumiza?
Iliniumiza sana. Iliniumiza sana. Ila naamini rematch nitafanya vizuri zaidi ya nilivyo perform pale.
Yeah.
Mpinzani alikuwa akilalamika kwamba ameongoza raundi nyingi, lakini mwisho wa siku anashangaa matokeo yalikuwa draw, hajaridhishwa nayo. Wewe kwa upande wako majibu ni yapi?
Mimi pia sijaridhishwa na matokeo yaliyotokea kwa sababu mpinzani wangu mimi alifikia hatua mpaka anatapika, lakini refa hakufanya maamuzi yoyote. Yeah.
Na ile kutapika ulimpiga ngumi au sababu wengine wanasema kwa namna ambavyo mlivyokutana kama ulimkandamiza hivi ama ilikuwaje?
No. Ile nilimpiga ngumi, baada ya kumpiga ngumi alipoisikia sasa ndo yeye akaja kujibana. Mimi wakati amekuja kwenye mikono yangu, mimi na force kutoa mkono, lakini alikuwa mkono hataki utoke. Kwa alikuwa apumzikia pale pale, kwa ile hali ya kutapika.
Kwa ulimbana.
Sasa mimi alikuwa naminyana nitoe mkono, lakini sasa yeye kutoka ile sehemu hataki kutoka, ni pale pale kwa ndo anapumzika. Yeah.
Kwa pale pale ndo akatapika.
Pale pale ndo akatapika.
Kwa ilianza ngumi, baadaye mkabanana sasa.
Ilianza ngumi sasa, baada ya ngumi sasa ndo ikawa nimembana. Nataka nimwachie, kwa yeye anajiforce asitoke ile sehemu mradi apumzike. Yeah. Kwa pale ndo alipofanikiwa.
Na alizungumza mengi sana kuhusiana na hilo jambo off camera, kwa sababu alikuwa akinisimulia namna ambavyo kwake amejisikia, na si mara ya kwanza kwa Sabelo, japokuwa watu wengi sidhani kama walikiona hiko kitu.
Yeah. Yeah.
Hata kwenye pambano la Oscar, baada ya fight kumalizika alitoka nje akaenda akatapika.
Yeah.
Na kuja tena kupata taarifa ametapika kwenye fight yako, nkaisi ana shida ya tumbo, ana shida ya nini. Lakini pia uliweza kugundua hiki kitu labda kuweza kucheza na body punch nyingi sana.
Yeah, niligundua, no, sikugundua kama ana matatizo hayo, lakini mimi mwenyewe nilivyomwangalia yule nika train kupiga body punch. Yeah, kwa sababu yeye pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda kucheza ndani, mtu ambaye anapenda kushindana. Yeah.
Raundi 6, takriban raundi 6 na kitu zilikupa shida sana, zilikuwa ngumu sana kwako.
Yeah, raundi ya pili mpaka raundi ya 5 ndio kidogo zilikuwepo ngumu kwa sababu alikuwa bado sijamzoea.
Raundi zote hizo?
Ya pili mpaka ya 5, hizi raundi 4. Sema baada ya kumzoea sasa ndo nikaweza kuperform vizuri.
Haukumfuatilia kabla mpinzani?
Nilimfuatilia mpinzani wangu. Sema si unajua kwamba unajua unapomwangalia mtu kwenye kideo hivyo au kwenye mtandao tofauti na unapokutana, kwa sababu yeye pia anakuangalia vile vile.
Shida ilikuwa nini sasa?
Wewe unamfanyia mazoezi na yeye pia anakufanyia mazoezi. Kwa hiyo anaangalia yale makosa yako na wewe unaangalia makosa. Kwa hiyo baadaye pale kwenye ulingo mnajikuta tayari mchezo umebadilika tofauti. Wewe amekufanyia mazoezi na umemfanyia mazoezi.
Lakini pia si mara ya kwanza kuja Tanzania. Achana na ile kumuona tu kwenye kideo, umepata nafasi ya kumuona nadhani mapambano
Yeah. Mawili.
kama mawili, na Tony na Oscar.
Pambano la kwanza la Tony alivyokuja, alikuwa anatembea sana kama uliangalia ile fight.
Ndio.
Yeye alikuwa ni mtu ambaye anatembea hatulii. Alivyokuja pambano la pili na Oscar, ni mtu ambaye anasimama anashindana.
Anasimama, anapigana.
Yeah. Yeah. Kwa mimi niliangalia mapungufu yake na hivi hapa alivyokuja kuna vitu fulani hivi naye pia nimefanyia mazoezi, ameongeza kidogo. Yeah. Kwa na mimi pia naamini tarehe no baada ya Ramadhani tutaandaa fight ya katika mkanda huu wa WBC.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.